Neno Mungu panga kwa akili nyingi, akipanga Mungu hakuna wa kupangua, akisema Mungu hakuna wa kugeuza.
Shangilia kwa Yesu.
Yaje mafuriko, ije vita, yaje maneno, waje watesi. Leo ni siku yenu,
Hey!
Mungu ameipanga.
Ungechapa tena vigelegele wa mama.
Vingi vilizuia, lakini Mungu kafanya. Oh, leo ni siku yenu, Mungu ameifanya. Oh, vingi vilizuia, lakini Mungu katenda. Huyo ni wa kwako tu, huyo ni wa kwako tu. Amekupa mshikilie. Huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako, mama.
Wamama vigelegele, wamama vigelegele.
Mama. Eh, huyo, huyo, huyo.
Sindikiza vigelegele wa mama.
Msiyasikilize maneno ya watu, wanadamu asili yao ni kuvunja moyo. Ukifanya mema wataongea, hata na mabaya pia wataongea. Eti ungemchagua yule mngeendana zaidi, mbona huyu hamuendani kabisa? Kabila hili ni wakorofi sana, na wewe mpole atakuua kabisa.
Ungesindikiza vigelegele wa mama.
Asili yao ni maneno, hawapendi kuona mema yakiwatokea.
Huyo ni wa kwako
Wa kwako, wa kwako,
huyo ni wa kwako.
Usisikilize.
Mungu hakuna wa kugeuza. Yaje mafuriko, ije vita, yaje maneno, waje watesi. Leo ni siku yenu, Mungu ameipanga. Vingi vilizuia, lakini Mungu kafanya. Oh, leo ni siku yenu, Mungu ameifanya. Oh, vingi vilizuia,
Wamama vigelegele.
lakini Mungu katenda. Huyo ni wa kwako tu, huyo ni wa kwako tu, huyo ni wa kwako tu. Bwana amekupa la moyo wako, mshikilie. Huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako mama, kumbatia la moyo, moyo wako mama. Hey, huyo, huyo, huyo.
Chapa vigelegele tena wamama.
Hallelujah.
Msiyasikilize maneno ya watu, wanadamu asili yao ni kuvunja moyo. Ukifanya mema wataongea, hata na mabaya pia wataongea. Eti ungemchagua yule mngeendana zaidi, mbona huyu hamuendani kabisa?
Ndio.
Kabila hili ni wakorofi sana, na wewe ulivyo mpole atakuua kabisa.
Sana.
Asili yao ni maneno, hawapendi kuona mema yakiwatokea.
Huyo ni wa kwako,
Huyo ni wa kwako.
huyo ni wa kwako.
Usisikilize ya watu,
Kumbatia la moyo wako.
thamani huyo. Mungu
Huyo ni wa kwako
wa kwako, wa kwako.
Huyo ni wa kwako tu.
Mpende huyo.
Kumbatia la moyo wako.
Yeah.
Nimemchagua mwenyewe, huyu ni ubavu wangu, hata kama ni mfupi, huyu ni ubavu wangu, hata kama ni mnene tipwa tipwa, huyu ni ubavu wangu.
Vigelegele vyenu mbona vinapotea?
Sawa ajui kujipamba, sawa ajui kuvaa vizuri, mwendo wake kama sungura, ni mweusi kuliko mimi. Ah, huyu ni ubavu wangu, Bwana amenipatia.
Kanisa, kelele tena kwa Bwana Yesu.
Ni nyama katika nyama yangu, Bwana amenipatia. Sioni mwingine. Oh, baby, wewe ni wa pekee.
Uko peke yako baby, nakupenda sana wewe. Baby,
Wewe tikisika, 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 tikisika.
Sasa mimi nitaomba jambo moja, kwa sababu nafasi pale chini ni ndogo. Wapande jukwani huku juu, waletwe huku jukwani. Naomba wasimamizi mchukue viti vyao waje hapa mbele, wakae moja kwa moja. Tukio la kwanza litakaloanza, hawa wote walibatizwa jana, wataanza kupewa mwili wa Kristo, kushiriki meza ya Bwana. Alafu tukio la pili litafata. Sasa tunyanyueni viti, vitangulizeni mbele. Jamani, hawa ni wageni rasmi. Viletwe mbele, tuache njia hapa pa kupita. Wasimamizi wao watawasimamia kwa nyuma. Naomba taratibu, naomba ukimya, naomba utulivu. Hauolewi wewe, kuna wanaoolewa wako huku mbele, ambao gauni linazidi zidi huku barabarani. Jaribu kulibalance kidogo
Yes.
ili kupitike hapa. Sema amina ya radi.
Amen.
Ongeza nyingine tena.
Amina.
Mbona mna wivu namna hiyo jamani? Si mseme amina.
Amen.
Unamkabidhi wa nyuma ua, na kuhani atakuja hapa ambaye atakayesimamia tukio hili na kuwaongoza kwenye mwili wa Kristo.
Amen.
Karibu kwa. Tumpokee kuhani kwa mikono.
Chapa tena mikono mikubwa.